Soon. Goodbye, Patrick.
Bwana Yesu asifiwe.
Goodbye, Patrick.
Asalamu alaikum. Tuna msiba mzito, msiba mkubwa. Licha ya kwamba msiba huu ulichukuliwa kama njia ya kutafuta followers kwenye mitandao yetu na kufanya huu msiba kama masihara ama utani fulani hivi. Ndugu zangu, tunafahamu msiba maana yake nini. Tunafahamu mtu akifiwa ana maumivu yapi. Sote tuliopo hapa hakuna mtu aliwahi kukosa kufikwa kwa hili lililomfika dada yetu Muna. Patrick ni mwanaye kipenzi, mnajua. Mnafahamu alivyokuwa anamlea, alivyompenda kupita kitu chochote kile. Leo ndugu yetu, dada yetu, rafiki yetu amepatwa na tatizo, lakini watu wanachukulia hilo tatizo kama sehemu ya kujipatia umaarufu. Mitandao inatupoteza, hatujui leo yeye, na wote tunamuona yeye tu leo. Hata mioyo yetu inasema si yeye aliofiwa. Tuna sisi, tuna kesho, kuna kesho kutwa. Fimbo ya Mungu ni kali sana. Nilitegemea kuona faraja sehemu kubwa sana, lakini kwenye mitandao huko ilikuwa ni balaa. Huwezi hata kusoma comments zingine. Tujifundishe kwa kitu kinachomtokea mwenzio, iwe maradhi, iwe shida, kesi, misiba na kadhalika, liwe somo kwetu. Yeye ana Mungu, kinachotokea kimepangwa na Mungu. Tumwache Patrick aende. Mungu alimleta kwa maana yake, na Mungu alimwambia Patrick, utakaa kwa muda fulani. Mtasema mtapindukia, lakini Mungu alioamua lake kaamua. Watanzania waliofanya maombi kutaka kuokoa uhai wa mtoto Patrick walikuwa wengi sana. Watu wameomba, wamesali, wamekesha, lakini muda wake ulikuwa umefika. Kwa hiyo tumwache Mungu awe Mungu tu. Tusimkosoe Mungu kwa chochote kile. Patrick ni kiumbe wa Mungu, alikuja tu kwa njia ya Muna. Kwa hiyo Mungu alikuwa amempa Muna amuhifadhi kwa muda, amwangalie, amtunze mpaka siku atakapomchukua. Sasa Mungu kumchukua Patrick ilikuwa haki yake. Kwa hiyo sisi wengine tumebakia kukosoa na kusema kila tunaloliweza, huku sisi safari yetu ikiwa hiyo hiyo aliyetangulia mtoto wetu. Tuheshimu misiba ndugu zangu, hasa sisi vijana na wale tunaomiliki mitandao. Naomba tukafute kila baya tuliokuwa tumeliandika, tuliondoe kwenye mtandao. Kipindi hiki tunaenda kumuhifadhi mtoto wetu, mdogo wetu, basi pawe salama, iwe ni somo na funzo kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana Dude, asante kwa ajili ya maneno hayo mazuri kuhusiana na namna ya kujiangalia na.